Idara ya polisi imemtaka waziri wa zamani Rashid Echesa kujiwasilisha katika kituo cha polisi kilicho karibu naye kutokana na tukio la kumzaba kofi afisa wa uchaguzi wa IEBC huko Matungu. Kulingana na polisi, Echesa alikuwa na hadi saa 7 mchana wa leo kujiwasilisha ila bado hajafanya hivyo wakati tunakwenda hewani. Haya yanajiri baada ya wizara ya ulinzi kuwapokonya leseni ya kumiliki silaha wabunge wanne. Ibrahim Karanja anaarifu.
Ghasia, vita dhidi ya maafisa wa tume ya uchaguzi ya IEBC, kunyanyaswa kwa wapiga kura na hata wanahabari katika chaguzi ndogo za siku ya Alhamis ndiyo kilele cha aibu iliyoikumba taifa, na waziri wa usalama Fred Matiang'i ameliangazia.
We will now go to court ourselves, and the Honorable Attorney General has advised me, as government, we can actually go to court, invoke Chapter 6, and ask that some people be declared unfit to hold public office.
Matiang'i ameitaka afisi husika kufutilia mbali leseni za kumiliki bunduki za wabunge Nelson Koech wa Belgut, Didmus Barasa wa Kimilili, Wilson Kogwa Chesumei na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Kauli hii ikija saa chache tu baada ya wanne hao kuachiliwa kwa thamana ya shilingi 50,000 kila mmoja kwa madai ya nia ya kuwa na silaha na kutaka kuathiri uchaguzi. Wakati huo huo, waziri wa zamani Rashid Echesa
Umeambiwa by who? By who? You cannot chase our agents outside.
alikuwa na hadi saa 7 mchana wa leo kujiwasilisha katika kituo chochote cha polisi, la sivyo asakwe kama jambazi hatari.
Some of those people slapping returning officers and so on and presiding officers are out on bond on several other cases because they believe you will arrest them, they'll go before a magistrate, they'll be out on 10,000 shillings bond.
Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai alisema kuwa idara ya polisi ilikerwa na visa vya ghasia katika chaguzi hizo ndogo. Na huku kurunzi ya viongozi wa usalama sasa ikielekezewa wanasiasa pekee, maswali yanaibuka kuhusu hatua itakayochukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi walioonekana wazi kuegemea upande mmoja na kwa baadhi ya maeneo kuongoza ghasia hizo.
So I was just seated there. The police came and pointed me and said, "This is the Mheshimiwa." And he came with the goons, and then they started beating me up. So, of course, and they actually beat me up together with the police and the DO for this area.
First thing they will do, they will jump up and say, oh, it's the police. The police have been deployed by the government to hurt us. How come that wananchi wa kawaida, people wake up in the morning, they go to a polling station, they queue there, they vote, they go home. They have no problem. Some of them never even interact with a police officer. Police officers interact with these people when they are either bribing or they are trying to interrupt or interfere with the process of elections.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo ya Ibrahim Karanja, taarifa ambazo